Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku mbili zimepita toka ilipotoka taarifa rasmi ikiashiria kwamba tarehe 15 mwezi Agosti patakuwa na kikao ambacho kitawakusanya marais wenye nchi kubwa zaidi duniani. Nazungumzia nchi ya Marekani na nchi ya Urusi. Rais Donald Trump anategemea kukutana na Rais Vladimir Putin katika nchi ya Marekani, hasa katika eneo la Alaska, eneo ambalo kiasili ilikuwa ni eneo la Urusi, lakini waliuzia Marekani, na ni eneo ambalo umbali wake hasa si mkubwa sana kutoka katika nchi ya Urusi, maanake katika upande wa nyuma ya dunia ni kiasi kama cha kilomita kama 88.5, maanake ni kama maili 55. Lakini vile vile kutokea katika upande wa Alaska kwenda katika upande wa Siberia. Lakini kwa actual ukichukua katika mipaka ya upande wa vipisi vya ardhi, kwa maana kwamba visiwa, maana yake pale kuna visiwa vya Diomede, kuna Big Diomede na kuna Small Diomede au Little Diomede, ambao actually kisiwa kidogo cha Little Diomede ni kisiwa cha Marekani na kisiwa kikubwa cha Big Diomede ni kisiwa cha nchi ya Urusi, ambapo umbali baina ya visiwa hivi viwili maana yake ni kama kilomita 3. Kwa hiyo ina maana umbali kutoka Urusi mpaka Marekani actually ni kama kilomita 3, ambayo wakati mwingine kipindi cha baridi kali, kipindi kama cha mwishoni mwa mwaka ambapo jua linakuwa upande wa kusini katika tropic ya Capricorn, maana yake upande wa kaskazini baridi huwa inakuwa kali kiasi ambacho wakati mwingine inafanya barafu, ambapo maana yake mtu anaweza kutoka Urusi kuelekea Marekani hata kwa kutembea kwa mguu tu kupitia katika sehemu ya barafu. Kwa hiyo actual maana yake katika upande wa Marekani hasa katika eneo la Alaska ndio kinategemewa zaidi kufanyika kikao baina ya Rais Vladimir Putin na Rais Donald Trump. Kikao hasa ni matokeo ya safari ya tarehe 6 ya mwakilishi maalum wa serikali ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, Steven Witkoff, alipoenda kuonana na Rais Vladimir Putin. Kikao kinaashiria kwamba discussion kubwa hasa itahusiana na nchi ya Ukraine, pamoja na kwamba Rais Vladimir Zelensky wa Ukraine alitoa statement siku ya jana ama juzi pale tulipotangazwa kwamba kuna mategemeo ya kufanyika kikao kitakachomkusanya Rais Donald Trump pamoja na Rais Vladimir Putin. Statement yake ilikuwa ni kwamba kukosekana kwa Ukraine katika kikao hicho maana yake ni sawa sawa na kujadili kitu ambacho kimekwisha kufa. Rais Vladimir Zelensky anaweza asichukuliwa katika umuhimu mkubwa sana kushiriki katika kikao hicho, kwa sababu upande mmoja unamtambua na upande mwingine haumtambui. Upande wa nchi za magharibi bado unamtambua Zelensky kama rais wa Ukraine, lakini upande wa Urusi hawamtambui Zelensky kama rais wa Ukraine kwa kuzingatia muhula wake uliisha toka mwaka jana, mwaka 2024 kwenye mwezi wa 5 takriban, na katiba ya Ukraine haimruhusu yeye kuendelea kushika hatamu kama rais wa nchi ya Ukraine, kwa sababu katiba ya Ukraine kipindi rais muda wake unapokuwa umekwisha, hata kama ni kipindi cha crisis, kipindi cha matatizo, haruhusiwi kuongeza muda, bali majukumu yake yanachukuliwa na bunge la Ukraine. Kwa hivyo nchi ya Urusi haimzingatii Zelensky kama ni rais wa Ukraine, bali inamzingatia kama ni mtu tu ambaye ame grab au amepora madaraka na anaendelea kuisimamia Ukraine. Na kwa tafsiri hii, maana yake document yoyote ya makubaliano ambayo itahusisha baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, tafsiri yake ni kwamba haiwezi kusainiwa na Rais Vladimir Zelensky na ikakubalika katika upande wa Urusi. Na ndio maana pamekuwa kuna mazungumzo mengi ambayo yanapita nyuma ya pazia yakiashiria kwamba katika siku za usoni inawezekana Rais Vladimir Zelensky akaondolewa katika madaraka yake na nafasi yake ikachukuliwa aidha na Valery Zaluzhny ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Ukraine au Arsen Avakov ambaye alipata kuwa waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Ukraine. By the way, discussion ambayo inategemewa zaidi kama tulivyosema ni kwamba inahusisha zaidi mgogoro wa Ukraine, na issue kubwa inakuja katika upande wa kiasi cha ardhi ambacho mpaka sasa hivi kimedhibitiwa na nchi ya Urusi.
Kwa maelezo ya Rais Donald Trump yanaashiria kama kuna aina fulani ya kupeana ardhi, kwa maana ya kwamba eneo ambalo limedhibitiwa na nchi ya Urusi inawezekana Urusi wakaendelea kulimiliki, jambo ambalo kwa maelezo ya Rais Vladimir Zelensky hakubaliani kabisa na hilo, na wale ambao wanaisapoti nchi ya Ukraine kwa silaha na kila kitu, manake collective West, zile nchi zote za magharibi, manake msimamo wao ni kwamba hawawezi kukubaliana na swala la ardhi kuchukuliwa na nchi ya Urusi, bali moja katika ripoti zinaashiria kwamba Ukraine wanaweza wakakubali kuiachia sehemu kama ya Donetsk, lakini sehemu kama Kherson na sehemu kama Zaporizhia zirudi katika udhibiti wa nchi ya Ukraine, jambo ambalo kwa vile tunavyofahamu Urusi vile vile kukubali inawezekana ikawa ni jambo gumu. Lakini kuna ripoti pia zinaonyesha katika baadhi ya suggestion ambazo zinatoka upande wa Marekani, ni suggestion ya kufanya tunasema ni frozen conflict, yani kufanya yale maeneo ambayo yamedhibitiwa na nchi ya Urusi mpaka sasa hivi ni kama mgogoro, yafanywe kama ni sehemu ya mgogoro uliolala, kwa maana ya kwamba yanaweza yakabaki katika udhibiti wa nchi ya Urusi, lakini kimataifa bado itaendelea kutambulika kwamba ni maeneo ya nchi ya Ukraine, pamoja na kwamba Urusi inawezekana ikaendelea kufanya shughuli za ujenzi na shughuli nyingi za kisiasa na kila kitu na usalama wakaendelea kumaintain, lakini bila jamii ya kimataifa ku recognize au kutambua kwamba eneo ya maeneo kama Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson ni maeneo ya nchi ya Urusi. Na siasa za namna hii zimefanyika katika maeneo mengi, pamoja na kwamba kutumia nadharia ya frozen conflict zone, yale maeneo ambayo mgogoro unafanywa kama umelala, mara nyingi huwa hayasolve matatizo moja kwa moja. Na tumeona kwa mfano katika ishu kama Nagorno-Karabakh baina ya nchi ya Armenia na nchi ya Azerbaijan. Kwenye miaka ya 90 Armenia walidhibiti eneo la Nagorno-Karabakh, pamoja na kwamba jamii ya kimataifa ilikuwa inaendelea kutambua kwamba eneo la Nagorno-Karabakh ni eneo la nchi ya Azerbaijan. Baada ya miaka 30 mgogoro ukaibuka tena, kuanzia mwaka 2020 ukaibuka tena 2023, lakini mwisho wa siku wa Azerbaijan wakalichukua eneo lao, na jamii ya kimataifa kwa sababu inawatambua kwamba eneo la Azerbaijan, eneo la Nagorno-Karabakh ni eneo la Azerbaijan. Lakini vile vile mgogoro wa namna hii hata katika sehemu kama za Moldova, kwa mfano katika sehemu kama ya Transnistria, maeneo ambayo yanapatikana upande wa mashariki kidogo mwa Moldova, ni maeneo ambayo by the way yanakaliwa zaidi na watu ambao actually wanaongea zaidi Kirusi, lugha ya Kirusi. Na kwenye miaka ya 90 wakati Umoja wa Sovieti unaanguka, palitokea mgogoro mkubwa baina ya Moldova, yani nchi ile ya Moldova kiujumla wake, na sehemu ya Transnistria, kiasi ambacho mpaka Urusi ilikwenda kusimamia mgogoro huo na ikabidi kupeleka baadhi ya wanajeshi katika eneo la Transnistria ambao mpaka sasa hivi bado wapo katika eneo husika. Eneo la Transnistria jamii ya kimataifa inatambua kwamba ni eneo la Moldova, lakini Warusi wako katika eneo la Transnistria, kiasi ambacho mpaka sasa hivi kumekuwa kuna mgogoro wakati mwingine baina ya nchi ya Moldova na serikali inayotawala pale katika eneo la Transnistria, ukizingatia kwamba Transnistria wana mabunge yao, wana jeshi, wana currency yao, wanatumia aina ya pesa kama jamii ya ruble ile ya Urusi, lakini wanatumia currency yao tofauti na currency ambayo inatumiwa na sehemu ya Moldova. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tatizo halijasovika, na ndio maana pamekuwa kuna friction, na kama sasa hivi ukizingatia kwamba Moldova imekuwa chini ya ushawishi zaidi wa nchi za magharibi toka alipoingia rais ambaye anatawala sasa hivi Moldova, Maia Sandu, imekuwa kwamba pressure ya nchi za magharibi imekuwa ikisakama sana sehemu kama ya Transnistria na sehemu ya ndani ya Moldova ya Gagauzia, ambao actually raia wengi wanaokaa pale wana asili ya kuongea lugha kama ya Kituruki. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi frozen conflict zone mara nyingi zimekuwa hazileti solution ya moja kwa moja. Na mfano mwingine vile vile hata katika upande wa Cyprus. Ukiangalia Cyprus inagawanyika, kuna sehemu ya Greek Cypriots na kuna sehemu ya Turkic Cypriots. Maanake kuna upande wa kaskazini wa wale ambao wanaongea Kituruki na kuna upande ambao wanaongea Kigiriki. Maanake toka mwaka 74 ilipoonekana kwamba serikali ya Cyprus kama inataka ielekee katika upande wa Ugiriki, ilitokea utata ambao ulipelekea kugawanyika kwa upande wa kusini na upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini maana yake umejiatachi zaidi na sehemu ya Uturuki. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado ni maeneo ambayo yamekuwa kama sehemu ya kaskazini inazingatiwa kwamba ni sehemu ya Cyprus, lakini Waturuki wenyewe wanaitambua ile kama ni nchi huru.
Na mwisho wa siku imekuwa wakati mwingine kunatokea pressure za hapa na pale, lakini vile vile na masuala ya geopolitical influence, ile ushawishi wa siasa za kikanda, ukizingatia kwamba Uturuki mara zote anapambana kuhakikisha bahari ya Mediterranean iko chini ya udhibiti wake kwa kiwango kikubwa, na ukizingatia karata pekee ambayo anaweza akaitumia kudhibiti sehemu ya ushawishi wake katika eneo la bahari ya Mediterranean hasa ni kumiliki sehemu ya Cyprus. Even hata kama nitakuwa ni upande wa kaskazini, ni sehemu ndogo ya kaskazini ambayo ni kama 1/3 ya Cyprus yote, lakini maana yake kudhibiti kipisi kile cha ardhi kinairuhusu Uturuki kuwa na tunasema ile continental shelf yake au ile sehemu yake katika bahari inakuwa inachukua nafasi kubwa, inafika mpaka katika makutano baina yake na nchi kama ya Libya, na hii ndio inakuwa inaipa advantage kubwa nchi ya Uturuki kuweza kuzuia project nyingi za kutoka Mashariki ya Kati kwenda Ulaya bila yenyewe kuhusishwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maeneo ambayo yana utaratibu wa tunasema hizi frozen conflict zone, yale maeneo ambayo yanakuwa yana utata, lakini utata ule unakuwa kama unapozwa kwa kiasi kipindi fulani cha muda ili kupunguza pressure iliyopo kwa kipindi husika. Maanake maeneo hayo yako mengi, lakini mwisho wa siku huwa hayaleti solution iliyokuwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo kuna suggestion ya namna hiyo kwamba Marekani inaonekana kuna suggestion ambayo watakuja nayo kwamba eneo lile libaki katika udhibiti wa nchi ya Urusi, pamoja na kwamba jamii ya kimataifa haitaendelea kutambua hivyo, na badala yake itaingiwa ceasefire, itaingiwa kusitisha kwa mapigano. Maanake Ukraine na Urusi wakubaliana kwenye kusitisha mapigano kwa miaka 49 mpaka miaka 99 katika uizani wa umbali huo, miaka 49 mpaka miaka 99. Maanake makubaliano hayatakuwa ya amani, bali makubaliano yatakuwa ni ya kusitisha mapigano kwa kipindi cha miaka 49 au kipindi cha miaka 99. Sasa kukosekana kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kabisa, bali badala yake makubaliano ya kukubaliana kwamba wasiendelee tena mapigano, badala yake ni kwamba kusitisha tu kwa muda yale mapigano, inaashiria kwamba katika siku za usoni inawezekana tena mgogoro ukaendelea, aidha kutokana na pande zote mbili, Urusi na Ukraine wao wenyewe, au kutokana na ushawishi wa nchi za magharibi, ukizingatia kwamba nchi za magharibi siku zote zimekuwa zikifanya juhudi kubwa kuweza kujisogeza katika mipaka ya nchi ya Urusi, kama sasa hivi inavyoonekana kwamba katika move ambayo Ijumaa Marekani wameweza kuisimamia ya makubaliano baina ya nchi ya Armenia na Azerbaijan kuhusiana na sehemu ya Zangezur Corridor, maana yake ni kuonyesha wazi kwamba Marekani bado amekuwa na juhudi kubwa ya kujisogeza karibu na mipaka ya nchi ya Urusi, ukiachilia mbali kwamba athari ambayo inakwenda kujitokeza katika nchi kama ya Iran kutokana na project hiyo baina ya Armenia na nchi ya Azerbaijan. Lakini kwa upande wa Urusi, condition zao inaonekana ziko wazi, ambazo tunatarajia kwamba zitadhihirishwa katika kikao hicho. Cha kwanza kabisa, ukiangalia kama sasa hivi Urusi ndio wana karata muhimu. Urusi ndio wana karata muhimu katika mgogoro huu. Nikisema wana karata muhimu katika mgogoro huu, maana yake ni kwamba mambo, yani mgogoro jinsi unavyokwenda ni kwamba Urusi ndio wameweza kuchukua kiwango kikubwa cha ardhi. Urusi ndio wameweza kupata mateka wengi kutoka katika nchi ya Ukraine. Urusi ndio wameweza kupata hata miili ya watu wengi waliofariki kutoka katika nchi ya Ukraine. Kwa ina maana katika upande wa karata, Urusi amekuwa na karata muhimu zaidi kutumia katika makubaliano yoyote ya amani ambayo yanakuja kuhusiana na mgogoro baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Kwa hivyo msimamo wa Urusi umekuwa uko very clear. Msimamo wa kwanza ni kwamba nchi ya Ukraine lazima ideclare, lazima itangaze wazi kwamba yenyewe itabaki na neutrality state au neutral state. Itabaki kwamba ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote. Itabaki yenyewe haifungamani na upande wowote. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunalitaraji kutoka katika yale ambayo yatapendekezwa na nchi ya Urusi. Jambo la pili ni kuondoka kwa support za nchi za NATO ndani ya nchi ya Ukraine. Maana hili ni jambo ambalo vile tunalitaraji kwamba litapendekezwa na nchi ya Urusi. Lakini jambo lingine ni recognition ya au ule utambuzi wa yale maeneo ambayo yamedhibitiwa na nchi ya Ukraine. Maana yake tunazungumzia Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson pamoja mpaka kwenda mpaka kule Crimea, kutambuliwa na nchi ya Ukraine kwamba wakiri kwamba haya maeneo ni maeneo ya nchi ya Urusi, yamedhibitiwa na nchi ya Urusi, ukizingatia kwamba kila kipande kimoja Urusi inazingatia kama ni nchi huru.
ambapo ndio maana wenyewe wakiitaja kama Donetsk wanasema Donetsk Republic au Zaporizhia au Kherson, ambao waraia wenyewe ndio wameopt kujiunga na nchi ya Urusi. Ndio siasa ambayo Urusi wenyewe wanayoitambua, tofauti na nchi kama ya Ukraine ambayo wenyewe wanatambua kwamba ile maeneo bado ni maeneo yao. Kwa hivyo, by the way, katika kile ambacho tunakitarajia vile vile ni kuitaka Ukraine iweze kukubaliana na mpango huo. Sasa na ndio maana kuna suggestion inakuwa inatoka ikionyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa Rais Vladimir Zelensky akaondolewa kutoka katika nafasi yake, kwa sababu makubaliano namna yoyote ambayo yanaweza kakidhi mahitaji ya nchi ya Urusi hayawezi kufanikiwa ikiwa Zelensky bado yuko madarakani. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa kuzingatia kwamba Zelensky maelekezo yake yote anayapokea kutoka katika nchi za Umoja wa Ulaya, nchi ambayo vile vile ni member wa NATO. Na ndio maana utaangalia toka mgogoro huu unaanza, ilikuwa inaonekana wazi kwamba Ukraine na Urusi walikuwa wanaelekea kukubaliana katika nchi ya Uturuki, walikuwa wanaenda kukubaliana, lakini Waziri Mkuu Boris Johnson aliokuwa waziri mkuu wa Uingereza ndio aliotoka akaja akamwambia Zelensky, usikubali kusaini document ya namna yote kuhusiana na makubaliano ya amani baina yako na nchi ya Urusi. Na ndio chanzo cha conflict kuendelea kwa kubwa mpaka hivi tunavyoona siku ya leo, imepoteza nguvu kazi kubwa ya nchi ya Ukraine na hata katika upande wa Urusi, lakini vile vile miundombinu mingi imeharibika kwa sababu ya ushauri ambao ulitolewa na Boris Johnson kwa Rais Vladimir Zelensky. Kwa hiyo actually tunategemea kwa upande mmoja mwingine kuna makubaliano yanaweza akafikiwa tarehe 15, hata kama makubaliano hayo hayataihusisha Ukraine per se. Maanake haitaihusisha Ukraine moja kwa moja, kwa sababu Marekani yenyewe inaamini kwamba ina kura muhimu ya kuwezesha makubaliano yoyote ambayo watakaokuwa wamekubaliana baina ya Urusi na Marekani kuweza kuya implement ndani ya nchi ya Ukraine. Ni jambo ambalo linaonekana liko wazi kabisa. Na iwapo Marekani watajitahidi kufanya manuva ya kulazimisha kile ambacho Urusi wanakitaka kifanyiwe kazi katika nchi ya Ukraine, maana yake ni kwamba mmoja katika watu watakaokuwa wamepoteza kwa kiwango kikubwa ni nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya zitakuwa zimepoteza kwa kiwango kikubwa, ukizingatia kwamba katika siku za nyuma Rais Donald Trump ameingia katika makubaliano na nchi za Umoja wa Ulaya kwa sababu ya Ukraine. Wamekubali kufanya biashara takriban dola bilioni 750. Sio tu kwa sababu ya vile vikwazo ambavyo Marekani walikuwa wanataka waviweke katika Umoja wa Ulaya. Hapana. Ni kwa sababu vile vile ya kutaka kuendelea kupata ukaribu wa nchi ya Marekani kwa nchi za Ulaya. Sasa ikiwa Marekani atakwenda kufanya mpango wa namna yoyote ambao utakaokuwa na manufaa zaidi kwa Urusi katika nchi ya Ukraine, tafsiri yake ni kwamba juhudi yote iliyofanywa na nchi za Ulaya kwenye kuishawishi Marekani ili isogeze ukaribu wake, ikiwemo katika kuingia dili za biashara ya silaha ambazo nchi za Ulaya maanake zimekubali kununua silaha kutoka Marekani, alafu silaha hizo aidha watazipeleka moja kwa moja Ukraine au zile walizokuwa nazo watazitoa wazipeleke Ukraine, alafu wenyewe wakipokea kutoka Marekani waziingize katika reserve yao, ambao ni biashara kubwa sana Marekani wameweza kuiwini kutoka katika nchi za NATO zinazopatikana katika Umoja wa Ulaya. Maana yake ni kwamba kama Marekani watafikia sasa kwenye kukubaliana na nchi ya Urusi kwa jambo lolote ambalo litakuwa la manufaa moja kwa moja kwa Urusi katika upande wa mgogoro wake na Ukraine, tafsiri yake ni kwamba the greatest losers, wale waliopoteza kwa kiwango kikubwa, zitakuwa ni nchi za Ulaya, kwa sababu zimeweza kuingia katika makubaliano makubwa ya kibiashara na Marekani, makubaliano ambayo actually kwa upande mmoja mwingine hayana faida kwa Ulaya, au kama kuna faida basi faida yake ni ndogo sana, kwa sababu ukizingatia kama katika upande wa nishati, nishati ya bei rahisi zaidi inapatikana katika nchi ya Urusi, lakini wamekubali kuingia mkataba wa nishati ambayo ni ghali ya dola takriban bilioni 750 kununua kutoka katika nchi ya Marekani, ambayo inauzwa kwa bei ghali ukilinganisha na ile iliyokuwa wanaipata kutoka katika nchi ya Urusi. Yote ni kuhakikisha tu kwamba mgogoro wao na nchi ya Urusi kupitia nchi ya Ukraine unaendelea kupata sapoti ya Marekani, na mgogoro ambao actually sio mgogoro wa Ulaya kiasili, ni mgogoro wa Marekani, kwa sababu kama tunazungumza katika vipindi vyetu vya nyuma, ni mgogoro ambao kiasili umetengenezwa na Marekani kupitia kwa architecture wake, mchoraji wa mchoro Victoria Nuland. Maanake ni mgogoro umetengenezwa kwa muda mrefu kuitaka kuiweaken, kuiangusha Urusi au kuishusha katika kiwango cha chini kwa kutumia Ishu ya Ukraine. Lakini mwisho wa siku imekuwa sasa ni mgogoro wa Ulaya, sio tena mgogoro wa Marekani, kiasi ambacho Ulaya imekuwa inaingia katika gharama kubwa kwenye kumeneji mgogoro huo na kutumia gharama nyingi kwenye kuishawishi Marekani ibaki kama ni sehemu ya huo mgogoro. Kwa hiyo actually tunategemea tarehe 15 patakuwa kuna kikao hicho baina ya Rais Donald Trump pamoja na Rais Vladimir Putin, na tukitarajia kwamba mengi yatakayoamuliwa kuna uwezekano mkubwa zaidi yakawa na faida zaidi kwa Urusi kuliko yalivyokuwa na faida kwa nchi ya Ukraine. Na kwa tafsiri hiyo, ikiwa watakubaliana, basi tunategemea huenda tukaanza kushuhudia maandamano ndani ya nchi ya Ukraine yakimhitaji Vladimir Zelensky atoke madarakani, ikiwa Vladimir Zelensky ataendelea kuonyesha upinzani dhidi ya kile ambacho watakachokuwa wamekifikia Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Tunategemea Marekani wana uwezo wa kufanya manuva ya kuhakikisha kwamba Rais Vladimir Zelensky anatoka madarakani ili ku make sure kile ambacho amekubaliana na nchi ya Urusi kinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kutazama mwenendo wa jambo hili kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka kufikia katika siku ya Ijumaa, tukitaraji kwamba inawezekana tukaendelea kupata taswira iliyokuwa bora zaidi ya taswira hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tu usahau kusubscribe, lakini vile vile nikuombe usahau kushare, kulike na kucomment. Uwe na muda mwema.